Hapa niwaambie nakaa hivi, lakini ndio ishakuwa tena hivyo eh? Aki, tuelezee, tunasubiri hiyo cream. Hii cream sitawaonyesha, italeta mambo mengi. Chana nayo. Walalamika bure na umefaidi mashavu hayo, bila shaka maelezo ulikosea. Hapana mpenzi, hapana. Tuambie hapo kwa mkorogo. Jamani, mimi mkorogo ulioniharibu ni mtu anajulikana hapa TikTok. Nikiutaja utaleta lawama, utaleta vita. Lakini kuweni makini. Mkorogo ulioniharibu ni mtu anajulikana hapa TikTok. Nikitaja italeta shida, italeta maneno, alafu mimi nitaonekana ni mwanamke ambaye napenda maneno. Nitaonekana ni mwanamke ambaye napenda chuki, nina hasad, sitaki wenzangu waendelee. Sasa wacha nijilaumu mimi mwenyewe, maana sikutumwa nitumie, ni kierere changu mwenyewe. Na yeye akaniambia mkorogo wake ni mzuri sana. Tena baadaye nikaambiwa sijui rose water ilipita maji, sijui maji ya rose water ilipiga kona. Sasa yote nimekubali kwa sababu matatizo ni yangu sisi wenyewe, sisi wasichana ndio tuna mambo mengi. Kwa hiyo wacha, kikubwa ni unakaa una mapele shingoni na kuambia mpenzi. Sasa nyinyi mwaona saa hii. Ningeonyesha pimpo ndo zimetoka simngekimbia nyinyi. Si afadhali wewe unaona saa hii. Ningeonyesha pimpo ndo zilikuwa zimetokea tokea, mpenzi ungefurahi. Tena niwaambie maswali Diamond amenipost. Yaani kuanzia leo simchambi Zuchu, simchambi Diamond, wote watu wangu ndugu yangu. Nimemaliza. Yaani Zuchu kuanzia leo dam dam hapa. Diamond ukimpasua muona hapa nimepostiwa mpenzi. Waambiwe ile rudi kinyume nyume. Diamond nakwambia mpaka ameniombea nipate bwana, wewe uogopi? Jamani nimepostiwa mwenzenu. Acheni na nguo. Acheni na nguo, zinapatikana hizi nguo kwa mwenye wataka. Habari ni kwamba nimepostiwa. Kama wataka hizi nguo mpaka kukodisha ziko. Nimepostiwa na Diamond leo. Uogopi? Wangu warudi kinyume nyume. Yaacheni. Haji Manara, mimi ninaombi. Akitoka tu huyo ni mimi hapa. Nikitoka mimi ndo sasa ndo utachukua Suzi Bale. Lakini kwanza watu wenye wanampigania umchukue Suzi Bale, anza na mimi hapa. Yaani mimi sina shida, nitaka mwaka wangu mmoja raha starehe. Yaani hata nikaondoka wewe mwenyewe utanitamani. Mimi niko Kenya. Na kama mimi niko Kenya nitakupatia kodi ya Kenya. Star 254. Nakupatia na namba save kabisa. 07 19 23 30 31. Hapo kwenye kuongea kwa Kiswahili utanisamehe. Lakini niko hapa Bi Aisha. Kwa hiyo nimekuambia mapema mimi nitakaa tu almost, yaani sikae muda mrefu, mimi mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja tu. Sasa huyo Suzi Bale mwenyewe yeye atajipigania ni miaka mingapi? Lakini ni save hii namba. Save hii namba please. Haji, wacha nikwambie, Zailisa asikudanganye, ndo alimpelekea Mange zile taarifa. Alikwambia nitakuonyesha ya kwamba mimi ni mtoto wa Kiswahili. Yule ndo alimpelekea Mange. Atetei mtu bure, anamtetea ndo watu wajue kwamba hahusiki. Lakini ningejuaje mimi kwamba Uwoya bosi mwenyewe GSM ndo anamweka mjini? Ndio mimi nilikuwa nashangaa, mbona Uwoya hana kazi nzuri, hana kazi mbaya, yuwala bata mara Zanzibar, marange. Hizi pesa zinatoka wapi? Alafu ukija huku unaambiwa fanya kazi kwa bidii. Watu akija huku, jamani, watu wafanye kazi kwa bidii, kazi ndio kila kitu. We, ukimwona mtu mtajiri mwenzangu, using'ang'ane, siri twazijua wenyewe sisi wengine. Mpenzi we, Haji, mimi nimekupenda zaidi, lakini Haji nimekupenda zaidi. Ningejuaje kama Alikiba ile nini si yake? Mimi ningejuaje kama si wewe? Sasa wewe ni mbea mwenzangu, yani wewe wafaa kunioa mimi tu. Lakini twasikie yule mwanamke wako hajapewa talaka. Yule mwenye anataka kumuoa hajapewa talaka. Sasa njoo nioe mimi. Mimi njoo nioe mimi, sina talaka wala sijui nini. Njoo nioe mimi, niko free free. Njoo nifuate mimi. Baba umenyooka. Baba umenyooka. Yaani unapiga umbea kiakili, lakini nasikia eti ulikuwa umelewa, nasikia walewa. Sasa ulikuwa pale ndugu yangu, nasikia kwa ushakunywa pombe, pole, si akili zako zile ni pombe, huwezi ongelea bosi hivyo. Ushaharibu ndoa ya bosi ndugu yangu. Mambo magumu haya. Umenifanya mpaka nimelipia Mange Kimambi hapo. Baba we mbea.
Baba wewe mbea wa dunia, yani umbea wako umenyooka. Njoo unioe. Yani nimekupenda, yani mimi na wewe tukikaa mahali pamoja tutafika mbali. We.